Saa kama jina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi. Kama uko hapa na una support two term, kesho tunakupeleka rehab. Uende ukae huko. Mimi nataka kusema hivi. Kitambo kulikuwa na serikali saidia. Unaamka asubuhi, unaona bibi yako ako karibu kwenda maternity, unasema serikali saidia. Linda mama ilikuwa hapo. Saizi tumegeuka kutoka kwa serikali saidia tu serikali sumbua. Kama hii ya William Samoei Ruto. Jana angalia zile changes za Sakaja alifanya. Kuna watu pale hawajui process ya surgery, ati amewekwa sijui board of directors. Yani hii serikali inacheza na afya ya wananchi. Mtu hajui sindano ya kufanya operation ni gani, amewekwa kwa Mama Lucy ati ako kwa board of nini directors. Mtu ukimtuma scalpel hawezi kuletea scalpel, hata hajui kuandika jina yake, amewekwa Mama Lucy. Hii serikali inacheza na maisha ya wananchi. Hii si serikali inafaa iongoze. Hii ni serikali hata inafaa iende nyumbani na after. Juzi kule Kisii, Ruto anaambia watu wajaze boda boda full tank kerosene. Si nashindwa huu president mwenye ako disconnected na wananchi atatuongoza mpaka 2027. Juu hiyo inaonyeshana ni disconnection na mwananchi. Sisi Kenya tunataka mtu mwenye anajua zile vitu ziko kwa ground. William Samoei Ruto, hizo changes zenye zimefanywa jana na Sakaja, hizo tumekataa kama wananchi. Hizo mume award nini royalties, hamja award professionals. Madaktari wako huyu hapa kwa hizi gunia, hata kuna madaktari. Hao madaktari wanafaa kuwa kama board of directors. Mnachukua political royalties ndio mnaweka kwa hizo positions. Alafu juu kuna watu wengi wanataka kuongea, acha tuingie kwa hii mada ingine ya akina Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, mpanda farasi wawili upasuka msamba, na mwenda tezi na omo marejeo ni wapi? Ni ngabani. Na ile umbu piga kelele sana ukufa mapema, na tumeona na Oburu Odinga. Saizi Oburu Odinga anaanza kusema sijui apewe heshima. Wakati Oburu alipewa pesa alinyamaza, na saizi kama mpewe heshima pia unyamaze. Na wewe Ruto kesho asubuhi utumie huo Oburu Odinga magunzi au amshughulikie. Juu saizi sisi tunadili na vitu serious issues zenye zina affect Kenya kama hii mambo ya Sifuna. Oburu Odinga anataka kuambia sijui apewe heshima kwa UDA. Oburu Odinga, kula ujeuri yako. Na mimi nataka kusema hivi. Na I'm sorry to say this. Mimi nataka kusema hivi. Watu walio Nyanza mnisikize vizuri sana. Kama mtu alio Nyanza anjengi mtu anabomoa mtu. Saa hizi mnaona venye mnapiga mnarushia Sifuna mawe. Mnasema Sifuna o, Sifuna o. Sasa Sifuna mnataka akae Nairobi peke yake. Sisi tuko determined kutoa Kasongo kwa hii kiti. Juu Kasongo tumeona ni joker, si president. Hakuwa prepared akuwe president wa hii Kenya. Saizi kule Kisii kuna mzee wa miaka ilikuwa 92 years alikufa kwa line. Na mimi nauliza mzee wa 92 years anafaa kufa kwa line akitafuta shilingi 200? Kuna mkorino alienda State House akurudi, alikula mchele akadedi. Mimi nataka kuuliza hivi, hii serikali inafaa ichunge mwananchi ama inafaa iangamize mwananchi? Hiyo ndio swali yangu. Tunasikia mahali kuna Ruto kuna maafa. Kisii uliona mzee sijui alikanyangwa akakufa. 92 years, badala Ruto aweke mpango mzuri au wazee wapewe kitu ya maana wajisaidie. Mkorina anaitwa State House anakula mchele sijui ilimnyonga akadedi. Sasa hii serikali ina gani? Kuna mkorina alinini? Alingenya. So mimi nataka kusema hivi. Kama serikali haiwezi chunga maisha ya mwananchi, hiyo si serikali. Na Moi alisema hivi, siasa mbaya, maisha mbaya. Na tumeona na hii serikali ya William Samoei Ruto. Oh, sasa wani nini sasa?
Thank you very much.
Asante.
Haya, naomba musonge karibu hapa.
Kwanza nikitaka kuongea nataka niseme hivi. Jana kuna mtu aliwekwa kwa board. Ati yako na certificate peke yake ya kuzaliwa na amewekwa kwa board ya hapa Mama Lucy. Pia mimi nikatoka kwa nyumba kwa sababu mimi nimesoma, nikasema kama hii kuongea naweza wekwa kwa board, wacha nikuje niongee. Sasa ukiwa na talent hapo umenyamaza na birth certificate ndio anaweka nao watu kwa board, toka ukuje hapo uongee. Kwa sababu hii serikali iangalie ati mtu amesoma. Raila alikuwa mwerevu.
Huyu jamaa alimweka kando yake, alikuwa anamtumia kama goon, lakini hawa watu saa zile Raila amekufa, watu wajasoma ndio wanaweka kwa board. Hapa watu wanaimba two term, two term, two term. Ukiwaona hapa mtu anaimba two term na akitoka hapa anazunguka na gunia ya kuuza dawa ya mende, sijui nguvu ya nini, na anasema tukuje kwa two term. Tunakujaje kwa two term kama kuna njaa? Eh? Kwa sababu kama unasema ni two term, at least tuonyeshe ati kazi ni kazi. Huyu Ruto alikuja hapa akaongea mambo ya bottom up. Saa hizi akikuja aseme mambo ya bottom up, hao watu wa bodaboda ndio watampiga na mawe. Akajua hiyo haitafanya kazi. Saa hii sasa amekuja na kitu inaitwa class war. Anasema Wajaluo kujeni tuungane na Wakale, sijui Kikuyu ni wa kabila. Kwa sababu wamejua ile bottom up saa hizi hawezi kuja nayo tena. Nyinyi wenyewe mnadanganywa tena, mnakubali, mnaingia kwa hiyo box. Mnasema ati Jaluo sasa tuko kwa power. Amekuja amesema atatutengenezea SGR. Wewe uliona wapi hiyo SGR? Sasa mimi nataka niwaambie leo na siwadanganyi, mkuwe watu makini sana, msidanganywe tena, mfanye the same same mistake. Kitu naomba watu wa one term msaidie Gachagua, kwa sababu Gachagua ako sawa, lakini akiongea sana, akisema Harambee, tunamuona anaenda kwa chemistry kuchukua dawa, kumaanisha hii kampeni ikianza hataweza kusustain huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa ako na experience. Naomba watu kama wale wakina Matiang'i wa step up pia, hao wakuwe kama Gachagua, watafute kura, ndio watashinda huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa kuna pesa, anaweza nunua sisi wote. Hao watu tunasema one term hapa, akiingia hapa tutaanza kuita two term. Siwadanganyi, mimi nawaambia ukweli, huyu jamaa ni mjanja sana. Sasa mimi nataka niwaambie, lazima tukue makini sana na huyu jamaa. Kama watu wako serious, hawa watu wa one term wanataka kushinda Ruto, watupatie Sifuna basi. Watu wako na energy, wale wanaweza pigana na huyu Ruto. Ruto akunywi pombe, avuti sigara, alewi. Sasa ako sharp na watu wanamweza ni hawa kina Babu na Sifuna. Kama ni ukweli wanataka kushinda huyu Kasongo, watupatie Sifuna na wakina Babu, tuone kama huyu jamaa by saa 4 atakuwa ameenda nyumbani. Sitaongea sana, ni hayo kwa machache, asanteni.
Thank you very much.
Bwana Spika na wabunge wenzangu, kwa haja yenye iko mbele yetu, kwa hoja yenye iko mbele yetu, wacha nichangie machache. Haswa tukiangalia hii mchanganyiko yenye iko hapa mbele yetu, ni mchanganyiko ambapo kama sisi watu wa two term tumeelewa. Hii side ingine ambapo inajiita hii political demagogue, ambapo imebeba timu yote ya ugaidi. Ukiangalia mtu political demagogue, ukiangalia mtu kama Gachagua, Gachagua ni mtu mwenye astahili hata kupewa uongozi wowote, sababu ukiangalia Gachagua ni mtu ambayo tabia yake ni tabia ya ugaidi. Haya, tukiangalia hiyo timu yote hiyo ya Gachagua, hiyo timu haina mwelekeo wala haina ajenda. Kwa hivyo mimi siwezi sifia timu ya Gachagua. Tukiwa hapo two term na Mheshimiwa William Samoei Ruto, at least Mheshimiwa Samoei Ruto amefanya kitu inaonekana. Ukiangalia vile hata tunaisha national cake, amegawa maendeleo kila eneo, na ukiangalia hata appointments hakuna mahali haijawachwa nyuma. Hata wale ambao wanapinga hapo wako ndani ya serikali. Hata juzi juzi ukiangalia, juzi juzi ameanzisha pale training ya AP pale Meru. Na nyinyi ambao mnapiga kelele hapa, nyinyi hamna hata kitu mnaweza sherekea. Hata ukiangalia Sifuna, Sifuna ni mtu huwezi ita mali watu wako. Ukiangalia Sifuna vizuri, ni mtu ambaye amekosa mwelekeo. Sifuna na Pauline Njoroge, ukiangalia Pauline Njoroge, huyo ni girlfriend wake. Girlfriend wa Sifuna ni Pauline Njoroge, na Pauline Njoroge ni right hand man wa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ameingizwa hapo, ametoa pesa na kuvunja ODM. Ndio maana ukiona Ruto ametoa, ukiona Ruto amekuwa mkali kwa ODM.
Point of order. Haya. Come.
Order, members.
Is it in order? Mtu hana malekeo kuita mtu mwingine hana malekeo jameni. Is it in order?
Speaker, point of order. Member, kuna nini gani ya kujua ya kwamba jamaa
So,
Order, order.
I think honorable member need to be informed. You need to be attentive when somebody is speaking. So honorable member, be online to be a good listener. So Paul Njoroge ni ule msaidizi wa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta ametoa mabilioni, ndio inasumbua Sifuna, inasumbua James Orengo. Ukiangalia huyu mbunge wetu anaitwa Babu Owino. Babu Owino ni mtoto mdogo sana. Babu Owino ni mtoto mdogo sana, astahili akule hii handout ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mimi nawasihi hii timu ya Liza hii ya Sifuna na Gachagua, hii hakuna timu mahali inaenda. Hatuwezi chagua rapist, hatuwezi chagua mtu analala kwa mkutano na anatoa hewa mbaya, na hatuwezi chagua.